Nashukuru sana sana sana. Yaani Mungu akubariki tena baraka zote nakupa. Huyu dada alionipatia. Yaani dada anapiga kazi, yaani anapiga kazi balaa, akipiga deki. Yaani ukiangalia unajiona na wewe mwenyewe.
Yuko vizuri, mimi namwaminia, sina wasiwasi naye kabisa.
Ulianza kuishi naye nini huyu?
Ah, mimi namjua aliko.
Hivyo ni vitu vyangu. Niko kwa ajili hiyo. Niko kwa ajili ya wafanyakazi. Nachukua wafanyakazi kuwapeleka sehemu mbalimbali. Nawapeleka wafanyakazi South Africa, nawapeleka wafanyakazi Oman, nawapeleka wafanyakazi Uganda, nawapeleka wafanyakazi Muscat, na wafanyakazi wa kila aina.
Wewe. Hii, mdogo wangu kila siku nakwambia unatakiwa uwe na dada wa kazi. Wewe kila siku aka mimi sitaki, sijui gharama, sijui nini. Unaona sasa?
Dada.
Niko kwa ajili hiyo.
Yani wewe Molikadi nyamaza. Dada, yani kiukweli nilikuwa sipendi wafanyakazi. Ila kwa chai nilokunywa hapa, kwa chini nilogonga hapa, anye chai tamu hii. Mimi natafuta mfanyakazi.
Tena na wafanyakazi wa kila age, wa kila level, wa kila daraja.
Yaani chai tamu sana.
Na wafanyakazi wa form 6, na wafanyakazi wana elimu wa darasa la 7B. Yaani wote.
Yaani wote tupo.
Huyu hapa ana elimu ya darasa la 7, ana D2, ana C3 na A1. Hiyo ni elimu yake. Huyu ndo mfanyakazi mwenye elimu ndogo katika elimu zangu zote.
Safi sana. Safi sana.
Hapa nahangaikia passport. Alafu dada una bahati. Una bahati. Una bahati. Huyu alikuwa aende Uganda. Kuna jamaa mmoja anaitwa Michael Johnson.
Yaani nimempigania mpaka kumleta hapa shoga yangu. Ah, nimepigana sana.
Jamani. Ndio maana mimi nakupenda rafiki yangu, huyu angempeleka huko.
Ngempeleka Uganda kwa Michael Johnson. Lakini alivyoniambia ndugu yangu hapa, akaniambia na shoga yangu anataka na yeye. Nikasema ngoja nimuunganishie. Isiwe tabu.
Muongo huyu.
Angekuwa yupo Uganda.
Unajua shoga yangu mimi na wewe tena. Ah, siwezi kukuangusha kwa kweli.
Kabisa.
Nikamwambia mdada mlete hapa.
Hebu kwanza naona mbona anachelewa.
Ah, sawa.
Niangalie.
Sawa.
Alafu sio tabia zake, huenda ameanza kuiga huku. Alikotoka huko ana tabia hizi kabisa.
Baba umemeza Molikadi au? Ni unaongea mwanangu.
Ndivyo alivyo huyu.
Yaani
Wewe, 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 wewe mtoto wewe. Unafanya nini hapo?
Nachota maji.
Mama yangu, umesikia hicho nikisema?
Ndio si ni kisima hiki.
Kwa hiyo chai umepikia hayo maji? Ubwabwa?
Nachota hapa.
Jamani we mtoto. Toka, amka, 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 amka. Pumbavu, amka, amka. Uko. Weka chini la dude. Weka chini la dude lako chafu. Twende, twende. Pumbavu wewe. Wewe una kichaa. Wai.
baba hapa uma ni kama unipeleke mimi.
Wangu hivi wewe una wazimu? Una wazimu? Yaani mimi kila siku jamani, hajaiba.
Kaiba?
Alichokifanya. Mungu, Yesu wangu wewe, wewe msichana wewe.
Hana
Shoga yangu. Ndio ulimtuma wewe au?
Kufanya nini tena?
Ulimtuma wewe? Umeona alichokifanya?
Dada kwani vipi kaiba au?
Nimemkuta chooni, unaelewa? Anachota maji kwenye tundu la choo tunapokojolea, tunapofanya pupupu ile pupu pupu, ndio nimemkuta anachota maji.
We dada wewe.
Hey!
Yupo na yani maji ya chooni yale. Kwa hiyo hayo maji mnayokunywa jamani ni ya chooni. Hiyo chai ni ya chooni, hayo maji ni ya chooni. Namuuliza hayo maswali, chai umepikia nini? Maji ya chooni. Hayo maji ya chooni. Kila kitu maji ya chooni jamani.
We dada wewe jamani.
Mimi
Ah, subiri nianze mimi.
nasimia kimungu.
Subiri nianze mimi kwa.
Acha simie tu mimi.
We dada jamani. We naye nini basi?
Wewe.
We naye nia basi jamani, mje mfe, tulia.
Taratibu. Atoki. Atoki.
Basi umezimia.
Basi koma, nakufa sasa hivi. Usitapikie.
Huyu naye kazimia.